Zote nimekuwa nikikutumia pesa huko unaniambia mimi nothing.
Siku zote gani? Onyesha messages.
Mama di wewe. Mom,
Nini sasa mimi?
Hauko unatoa anything.
Nini sasa? Hiyo ni miaka ngapi umeenda? Umeenda miaka ngapi?
Miaka mingi.
with all the people, mom, pia wewe.
Hakuna, hakuna.
Baby daddy.
He used to be.
He used to be my baby daddy.
You told still mna date?
Nothing like that. Proof.
Huh?
You can't be proof that you used to provide for me.
Mko na mtoto ama mna mtoto?
Tuko na mtoto.
Okay, acha niulize. Ma'am, unamjua huyu?
Nilikuwa namjua.
You have the guts to say that I didn't send money for my child, right? Oh fuck. And what is showing me now?
Hello, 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 what's up, what's up guys? Again, we are back again. So, mkiangalia hapa hivi Sam ako hapa hivi, Stan ameweza kufika hapa hivi na wazazi wako hapa hivi. So, we are here, we want to know kila kitu ilienda vipi, kafikia vipi, kakua vipi na ili tujue kwa uzuri. So, mimi nika suggest the good thing na wazazi pia wali suggest na Sam, Stan aweze kufika hapa hivi. Stan akifika hapa hivi, we'll know the way forward na tujue vipi kunaenda vipi so that isikue huyu akukua huyu akukua nini nini nini. So, tukiwa hapa sisi wote inakuwa vizuri na tunajua kila kitu vile kinaenda. Stan, mambo vipi?
Niko poa sana, nashukuru, nafurahi, niko fresh.
Aha. Uko fresh? Last time ulikuwa hapa hivi, mliweza kupigana na Sam. Nakumbuka ilikuwa pale chini. Mkapigana. Huh? So, leo tumeona ni vizuri tupatane na wazazi hapa hivi na nyinyi pamoja. We try and solve tujue ukweli because Sam anabaki akijiuliza maswali mengi. Ilienda vipi kafikia hapo na anashindwa kuelewa. So tukiwa sisi wote hapa hivi, I'm sure tutapata solution na tutajua a way ambayo tutaweza fanya nini kusaidia, because Sam amesema kwamba since akuje hajapatana na wazazi because hata alikuwa anashindwa venye na office because wewe ni ndugu yake, inafikia vipi na wao mke wake. Sawa? So tuko hapa hivi tuweze kuongea tujue vipi tunakuja na solution. Sawa?
Sawa sawa.
So mzai, huyu ndiye Stan, si ndio? Ni yeye ama isikuwe ni mtu mwingine tumemleta hapa?
Yeah. Kijana yangu.
Ni yeye.
Yeah.
Sasa hapa hivi ndio muda ambao tungependa tujue nini kisababishe kafikia hapo hivyo, na mueleze hapa hivi. Mwanzo Stan alikuwa anakuja na maelezo tofauti na nyinyi pia mmetupa maelezo tofauti.
Hivi ndio kulikuwa. Kijana alioa mke wa Sam. Na unajua Biblia inasema mtu azungumze kilicho kilindini cha moyo wake. A man speaketh from the bottom of his heart. Sam anataka kuongea moyo wake ili kaanza kumponya. Na unaistahili tusikize tukiwa sote ili tukaanza kuponya vidonda vilio moyoni. Sam akaanza kupona kwa sababu hiyo ndio mambo kutoka zamani ilikuwa. Mtu zungumza kilindini cha moyo wake. A man speaketh from the bottom of his heart.
Yeah.
Na ulete uponyaji. Na ndivyo tuko hapa ili tukapata kuwa ni kupona, tunapona sasa. Vidonda vilio moyoni.
Yeah. Stan.
Yes.
Sasa unasikia vile babako anasema. Mtu anaongea chenye ambacho kiko chini ya moyo wake kabisa useme, si ndio? Na hicho ni gani kutoka kwako?
Kwa kweli nashukuru sana my dad. Amesema kitu cha maana sana. Kwa sababu mimi sitaficha chochote, kwa sababu pia mimi nataka kurecover from kwa ile kitu uchungu niko nayo. Okay, nakumbuka tukipigana, huyu bro kuna venye alinifanya.
Kuna uchungu gani? Wewe uko na uchungu gani sasa?
Unaona? Si unyamaze basi niongee bana.
Mambo sitaki mambo mingi, ni kilindini,
Nyamaza niongee bana.
Hataki tunaongea, hataki
tunaongea kilicho kilindini.
Sio mzee ameanza.
tuanze kupigana jamani. Sam tafadhali. I know.
Stand kuongea.
Wacha tuongee.
Does he know pain?
No. So bro, iko hivi. Wacha tusikie.
We are healing it.
Yeah, ndio tujue ukweli wa kila kitu.
Mtu anajua uchungu huyo.
Sawa, sawa bro.
Wacha explain kwanza, alafu sasa na wewe uta explain side yako.
Mam, pia wewe mam unamdefend.
Nataka tusikie side zote mbili.
Tunaponya kidonda kiliopo.
Nyinyi ni wazazi ama nyinyi nini?
Haya, ongea.
Okay. Nilikuwa nasemaje? For real, to be honest, ukweli wangu bila kudanganya, mimi nilifall in love na Red.
So unapendaje red?
Unaona?
Unapendaje red?
Unaona?
Mapenzi ni kipofu na mapenzi haiwezi kuwa prevented.
Mapenzi ni kipofu for your wives, for your kwa mke wa brother yako.
Wewe ulikuwa wapi hizo siku zote? The time she needed you, you were never there. Ulikuwa unatuma pesa lakini pesa si kila kitu. He needed your presence. Unaona?
So ndo ukaamua uchukue my presence.
You was lonely, ulikuwa una expect afanye aje?
Ndo ukaamua uchukue my presence sasa.
Because nilimpenda. Nilimpenda,
Uko na guts za kuniambia mimi hivyo?
mpaka nikushow hivyo ndo tulia.
Uko na guts za kuniambia mimi hivyo?
Hii ni healing, ni healing.
No, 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 bro. Bro, tafadhali sitaki tupigane.
Usinitishe.
Sawa?
What is he saying?
So bro, kuja niongee na dakika moja. Kuja niongee na dakika moja, bro. Sawa? Bro, what we are trying to do, tunataka tujue ukweli wa kila kitu. Unajua wazazi wanasema kitu different na wanasema kitu different. So just tuvumilie. I know inauma. Sawa, because that's a betrayal from my family. Sawa? I know, yeah, inaelewa.
Nauma, you know.
I'm sure kuna mtu mahali anasema eti mbona Sam ni guys this inauma.
Nauma.
So bro, just calm down. Sawa? Tujue kila kitu. Sawa? I know inauma, but just calm down. Sawa?
So,
Ah, kuja. So, mzae, wewe nilisikia ukisema kwamba Red alikuwa aende, si ndio?
Ilikuwa ni
So katika Red kuenda ndio maana mkaamua kafanya nini? Ikabidi mmefanya nini, mmenini? Mmepanga venye atafanya harusi, si ndio? So that abakie, si ndio? But sasa huyu kitu anasema kitu different. Ama mama umesikia cha amesema?
Ehe.
Umesikia amesema vipi?
Anampenda.
Anampenda, si ndio?
Eh.
Ilikuwa hivyo kweli? Mwanzo yeye anasema alikuwa anampenda na nyinyi mlikuwa mmesema kwamba kitu ambacho kilifanya akamuoa ni kusecure mali.
Hiyo ya kuwa alikuwa anampenda, hiyo hatakuwa tunajua kwa sababu hata yeye mwenyewe hakuwa ametuelezea. Hatukuwa tunajua.
Ni ukweli, hukueleza.
these guys are all lying.
Okay, what was the plan from the first? Ni ukweli venye wazazi wanasema ama vipi?
Okay, unajua mimi kitu cha kwanza nakuwaga mtu msiri sana. And this was something that ilikuwa ni kama surprise, unaona? Unaona? Mbele nilikuwa nataka ikuje tupange wedding, unaona? But
Let me ask you a question, bro. Wacha nikukatize tu kidogo. Before Sam aweze kutravel kwenda abroad, ni ukweli ulikuwa unampenda Sam akiwa huku ama Sam alienda ndio ukampenda?
To be honest, sitaficha. Hata kabla Sam aende, I was in love, I was crazy in love. Unaona? And to make it the matters worse, the time sasa Sam aliishia, dem akabaki solo. Ningefanya aje? Na pia angefanya aje, is just a human being na akona hisia. Unaona?
Mama, umesikia mambo?
Ehe.
Eh?
Nimesikia.
Is he right ama ako wrong?
Sasa hapo naweza ruhusa Stanis neno moja. Mbona hukuambia Sam hata unapenda Red? Kwa sababu unaona sasa inaonekana yeye ndiye amekuwa chanzo cha vita zenu.
Hakuwa hapo. He was never there.
Umesema hata kabla Sam hajaenda ulikuwa unampenda. Mbona hukuambia Sam?
I know my brother. My brother ni very stubborn. Na hata angesikia hivyo singeleta ngori vile imeleta sasa, hata ingekuwa worse, hata tungeuana.
Okay, was it right? Wewe ulikuwa una feel ni jambo zuri ukipenda mke wake na wewe ni ndugu yake?
Mimi nilikuwa napenda huyo dem. Singeweza
Ah, mama, siko ubaya. Ni jambo zuri hilo. Eh? Like yeye kupenda mke wa ndugu yake.
Si vizuri kwa sababu tayari alikuwa anajua huyo ni bibi ya ndugu yake na ni ndugu yake, si ati ni rafiki, ni ndugu.
Eh?
Hapo hakufanya vizuri.
Na usisahau hakuwa amefanya harusi, she was just a fiance.
But alikuwa na mtoto. Sasa alitoka akiwa na kimwacha akiwa na ball.
Alikuwa na ball.
Sasa hapo harusi ita determine nini?
Okay, acha nikwambie. Alitoka
Ama sasa unajua utaanza kufanya sasa tuanze kufikiria vitu zetu.
Usifikirie vitu zenyu, mimi nasema vile vitu ziko.
Eh? Sam, are you thinking what I'm thinking? Si kwa ubaya. Eh?
I don't want even to think about that.
Eh? Umeelewa? Sasa unajua ukianza kusema hivyo na Sam aliacha mke wake.
In fact hiyo ndio ilikuwa big mistake.
Eh?
Unaachaje wife fiance na ball?
So I was not supposed to go and work? I was not supposed to go and work to have money to raise that kid.
Ungetafuta option zingine. Hata kama ulikuwa unatuma do, but he needed you close. Baki ile siku ya delivery ungekuwa hapo, vitu zingekuwa sawa, lakini wewe uliishia, I was there. I was there. Wewe kazi yako ni kutuma tu do na nakuhitaji.
So now you're just bragging over my money, right?
Unaona?
Ah?
Utolee ujamaa hapa.
Hata uko unajua kitu inaendelea huku. You are just there talking to kwa simu, hello hello, uko aje? Wakati alienda kujifungua ulikuwa.
Wakati
No, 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 no,
Niongeleshe
mambo ya vita.
no, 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 vita hatutaki.
Nilikuacha ukanigonga ile siku na
Tafadhali, hatutaki vita. Bro,
Usiniongeleshe hivyo.
nikuacha.
no, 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 no. Msipigane tafadhali.
Nilikuacha ukanipiga this time.
No, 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 bro, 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 songa huko tafadhali.
Usiniletee, utaniambia.
We are not here to fight. We are here to solve. Sasa tukianza kama ni kama tunaanza kuvurugana, we are not solving.
Si ni ukweli namuuma.
No, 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 sio ukweli bro. Unajua ile like it's a betrayal. Eh? It's like a betrayal bro. Eh?
Mtu anajua ukweli huyu.
Okay.
No, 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 bro. Kindly. Kindly. Sitaki mpigane.
I just bless everyone.
Sawa, mzao uko na lipi unaweza sema?
Tumezungumza vitu vya moyo, ni kupona tunapona sasa. Hii ndio uponyaji.
Si Usuru anakuja hapa na moto yake hapa hivi, bala tulie tuongee.
Sama kuna mambo ya vita. Hold your heart.
Unaweza jiweka into my shoes. Unaweza jiweka into my shoes.
You are getting healed.
Just answer my question. Answer my question, Dad. Unaweza jiweka into my shoes? Eh? Ingekuwa ni wewe wazazi wako wamekufanyia hivi ungefeel aje? Eh? Ingekuwa ni wewe wazazi wako wame
We are growing from this.
Hmm? So, pale tumefikia hapa hivi, Baba Sam, uko na lipi unaweza sema? Hmm? Because nasikia huyu anasema alikuwa anampenda ya ukweli. It was not part of the plan ambayo nyinyi mlikuwa mmepanga kwamba kumsecure huyu alikuwa anampenda. Na still bado unampenda sahi?
Bora nidanganye. And in fact hata bro anafaa ni appreciate kwa sababu kama ingekuwa ni mimi angeenda haribu huko nje na wanaume wengine.
Anafaa kukuappreciate aje?
Anafaa ni appreciate. Kwa sababu amebaki bado kwa boma.
Hmm?
I wish angejua kenye huyo dem alikuwa anapitia.
In which earth are we living in? In which earth are we living in? Eh? Ni maisha gani watu wanaishi huku?
Can I speak?
Yeah, unaweza ongea.
Mimi nilikuwa nataka niseme huwa tunasema maji yakimwagika hayafanyi nini? Hayazoleki.
Ndio.
Na sababu hii ni jambo limetokelezea and we are one family. We sit down, we solve the problem, sababu hatutaki vita. Hawa ni madugu, ni damu moja. Hizi vita zikianza hapa na majirani na watu wengine watasema aje? We solve our own problem, isitoke nje ya boma, sababu we are one family.
Ishatoka mwanzo, huyu aliweza kupatikana na red kwa aunt. Yule ni aunt yako ni from father side au mother side?
Tell them.
Yule aunt yako tulimpata huyu.
Tell them. From my father's side. Tell them.
So aunt yake, oh, ni kweli mlipatikana ama mkupatikana?
Hapo sitadanganya, hapo tulipatikana, hiyo ni kweli.
Sasa already ishatoka nje. So kama this the place unafaa kusolve ni hapa hivi. Hakuna sehemu nyingine tunaweza solve. Ama labda kama saa hii haitawezekana basi ni tupange muda mwingine, tukae chini, tujaribu kuona. Nyinyi kwanza muende mkae chini, Sam apatane na Mathe waongee, tuone vile tunaweza solve. But for now mimi Sam kinaweza kuambia hapa penye imefikia, mimi naona kwanza tusecure mali yako kwanza irudi because huwezi kuwa umehustle hivyo vyote afu mali yako hakuna. So tuite daktari, tutae kusema
But mimi niko na swali. Niko na swali kwanza kwa bro. Is he confidence that mtu akimwona atamuita dad? Is he confidence because he was never there. Sasa mtu ni mkubwa anasoma. Is he confidence mtu akimwona hivi na macho yake atamuita dad?
Sam, kuja nikuongeleshe kidogo. Kuja, kuja. I know inakuuma bro. Come, come, come. Kuja bro. Kuja tuongee tafadhali. Sawa? Kuja tuongee mbali kidogo. Tupe seconds kidogo. So bro, mimi naweza kuona kitu mzuri, acha tuite daktari hapa. Because guys, mimi naona hapa the parents bado kama mama yako anakaa ni kama ako brainwashed.
Yeah.
Sawa? She is brainwashed.
Na si unaona huyo mzee hakuna kitu anaongea hapa.
Wacha tuite daktari.
So he's the man behind everything.
Sawa? So are you okay niite daktari hapa tuongee?
Yeah.
Okay.
Just mahali imefika sasa, I'm just fed up with her. I think I'm just going to wash my mind and my heart over her, and then I just need my wealth back.
Okay.
That's all.
Alright. So mama, dad, what I'll do, nitawa release. Sawa? Tupange vizuri, tukae chini alafu tuongee. Sawa?
Sawa.
Jambo la mwisho ningetaka kuambia Sam.
Sam ningemwambia tu moyo wako itulie. Itulie na utaendelea kuponya vizuri. Kwa sababu healing ni mambo ya Mungu na it takes time. You know very well ili take Mungu mwenyewe mpaka 7 days kuumba.
You are going to be healed.
Okay.
That is all, Sam, I can tell you. And I love you.
Do you know what love is?
Ma'am, kuna lipi unaweza mwambia Sam? Because nataka ni release.
Ile kitu naenda saabia Sam, maybe we thought what we were doing was the best thing for him.
It was not right. It was not the best thing. How could it be the best thing?
Na hakuna mtu hakosangi.
How?
Maybe tulifanya bila kujua ukweli. Lakini ile kitu tunaweza kumwambia ni pole, lakini kuwe na kusameheana ndio aheal, kila mtu aheal.
Guys, umesikia maoni ya wazazi. Mimi sina la kusema hapo. Na wewe bro, ya mwisho unaweza taka kusema?
Nimeshamaliza kila kitu.
Rudia tu kidogo, summarize kidogo.
Mimi hiyo swali tu nilikuwa nayo kwa Sam ndo nilikuwa nataka anipe majibu. Kwa sababu sasa mtu yeye kimcheki atamwita dad kweli and he was never there. Mimi nilikuwa hapo, mtu yeye alimcheki akigrow. That's the only thing naweza sema, sina ingine.
Guys, stay tuned. So Sam, nataka tupatane na daktari tuongee na daktari after what next. Sawa?
So
Stay tuned, remember to subscribe, like this video, stay tuned for the next episode. So, wazazi, we'll talk on the other time. Sawa? Sam, kuja kidogo.